Kwema, niambie.
Hongera sana, umekuwa mfanyabiashara mzuri kwa maana kwenye movies, kwenye kufanya matangazo ya watu na wewe mwenyewe brand yako kwa ujumla.
Asante, asante sana.
Oh, cheka.
Na ulivyonitajia mfanyabiashara mzuri mara ya kwanza ambao yani umeitafsiri katika hivyo, nimeipenda, nzuri sana, mtambulisho mzuri.
Uamini nilichosema? Oh yeah? Umeongea Kikorea, watu wengi wanajiuliza Idris Kikorea amekijulia wapi?
Google jamani, Google mbona vitu vyote vipo. Ukiingia Google Translate, tumekesha na Google Translate pale zaidi ya masaa 5 tunafanya. Naingia huku na tafsiri, nakuja na rekodi, na tafsiri, nakuja na rekodi. Tumekaa pale, script ndio tuliandaa kwa siku 3, kuja kurekodi tumekuja kurekodi kwa siku moja. Kwa ujumla ilikuwa ni kama siku 4, kuja kuedit siku zake kama 2. Kwa kazi jumla inaweza kuwa ilimalizika kama wiki kuweza kukamilisha kale ka video ketu ka dakika 2, ambapo as much as kanaonekana kako simple, lakini kiukweli kamehitaji kazi kubwa sana. Kupangilia hata zile clip zipangilie, kwa nini ipi ianze, ipi ifuate, ipi nini. Imetumika art kubwa sana kuweza kujua ni kitu gani ambacho wanapenda hata wao Korea. Wakati naongea na Tanzania Board of Tourism, kaka Mafuru akaniambia Wakorea wanapenda sana sehemu za utulivu kama milimani, sehemu za kwenda kwenye waterfalls na nini. Kwa hiyo ukiangalia video strategically vilivyoanza vimeanza kwa mpangilio ambao unahitajika kuanza, na sio kitu ambacho tu tumeamua tunaanza na mlima, tumeamua tunaanza na maji maporomoko sina nini, hapana. So imetumika kweli nguvu kubwa sana kutengeneza kile kidude kidogo ambacho natumaini kinaweza kufanya kazi kubwa sana katika kuleta watalii kwenye nchi yetu.
Okay.
Yeah.
Ukizungumza kwamba ulizungumza na mtu wa bodi ya utalii Tanzania na nini, watu wanaweza wakajiuliza ulipewa maagizo kwamba wewe kwenye kundi la wasanii mlioenda Korea wewe ndio ufanye hivyo, au wewe ulikuja na idea ukawapa bodi ya utalii?
Mimi nilifikiria na hichi kitu ambacho nataka kukifanya, na nikaona katika idea yetu ambayo tulikuwa tumeandaa na timu yangu nzima ya Locomotion, tuliona kabisa tunahitaji baadhi ya video clips kutoka katika bodi ya utalii ya Tanzania. Hasa katika hali hiyo ilibidi kweli nimtafute mtu wa bodi ya utalii aweze kutusaidia. Tukakutana kweli, nikampigia kweli mwenyewe kaka Mafuru akanielekeza vizuri, nikaenda katika timu nzima ya Tanzania Unforgettable, tukakaa nikakamata material zote za kutosha na maelekezo pale, lakini hakuna ambaye aliniagiza, ni kujiongeza tu. Yaani tuseme kwa lugha nyingine ni kierere. Ningekosea kwa kierere, kwa kuwa nimepatia basi ni kujiongeza.
Hivi baada ya kuongea kile Kikorea na hujapata hata sini moja ya Kikorea huko?
Natamani kiukweli, yani natamani kierere changu kingekuwa kimenizidisha mpaka kufika katika level hiyo, lakini wale watu wana mpangilio sana. Nahisi lakini tutapata kitu. Na kuna kitu kinakuja nahisi tu, unajua kuna zile hisia tu nahisi kabisa. Ukilala usiku unashtuka, unaongea Kikorea, unaona.
Kwamba kuna lininioo hapo.
Kwa hiyo nahisi kuna jambo linakuja.
Ulikuwa karibu sana na Wema ulipokuwa Korea na maneno yakaanza mpaka Wema akazungumza, nafikiri alikuwa live akazungumza kwamba hamna chochote, mnaunganisha tu matukio. Kuna maneno yote ambayo mlizungumza baada ya kuona watu wanazungumzia uhusiano wenu?
Hapana, sidhani kama mimi na yeye tulikuwa tuna haja ya kuzungumza lolote. Ama nakuelewa, mathalan vitu ambavyo vilishatokea miaka iliyopita.
Hata in fun way.
Sisi tuliongea tu kidogo ya kujua kwamba tuko katika peji moja, ya kwamba haya mambo ni yamekuzwa tu katika hali ambayo sio ile ambayo sisi tulitegemea. Mimi ni kama kiongozi wake kwenye huu msafara pia, kwa kuongea naye kila saa ni jambo la kawaida kweli kuniona, lazima atakuja kuniuliza hili na hili linatakiwa kufanyika, kwa hakuna lolote kiukweli. Mnaweza mkamsii kabisa hata shemeji yangu akaelewa kwamba hamna jambo la ajabu sana ambalo limetokea.
Idris, kwa nini unaweka private sana mahusiano yako?
Na mimi ndo vizuri, unajua. Unajua mahusiano ya watu wawili bana yanakuwa yananoga sana. Umeshakuona ile umekaa sehemu alafu umetoka na mpenzi wako alafu hamna mapazia kwenye hiyo chumba. Ndio mahusiano ya watu walivyokaa. Yaani kukiwa hamna mapazia ni mnajishtukia, hujui nani anakuona, nani anakuangalia, yani kuna vitu fulani hivi havijakaa.
Nani ananiona?
Alafu na mimi target kubwa yani ni watu kupenda kazi zangu kuliko mahusiano yangu. Naonaga jinsi gani watu wanaanza kupenda mahusiano ya watu na wanamchukia mtu hata kama ni ana kazi nzuri sana ya kisanaa, kwa sababu kuna sehemu alizingua kwenye mahusiano. Ni kitu ambacho kiukweli mimi kinanikereketa. Kwa hiyo nilipoamua kufanya mahusiano yangu yakawa private, I think imekuwa ni moja kati ya maamuzi mazuri sana katika maisha yangu
Ulijifunza kwenye mahusiano ya Wema?
yalopita.
Okay.
Yes.
Idris, niambie, mimi napenda sana Danga. If I'm not mistaken, ni moja kati ya series ambayo nilikuwa naifuatilia sana sana, lakini haijawahi kurudi. What's wrong?
Nataka unichape fimbo hapo eti.
Yeah, what's wrong?
Danga ilifanya vizuri kiukweli kwenye YouTube na ikafanikiwa kuweza kuchukuliwa na DSTV. Kwenye DSTV ilienda ikaenda kwa misimu 5 na ikamaliza kule misimu 5 ndio ikawa imeishia hapo. Kwa bahati mbaya ni kwamba kosa langu kubwa sikuweza kulifanya ni kuja kuwaelezea watu mfumo uliotokea na kitu gani kilichotokea, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatengeneza fan base nzuri sana katika ile series. Na nimejifunza kweli katika series zinazofuata kama kukiwa kuna marekebisho na mambo mapya ambayo yanatokea, basi taarifa zitakuwa zinatolewa kwa wakati na inavyotakiwa.
So hatuwezi kupata mfumo ule kabisa.
Naweza nikaleta kitu kingine.
Fanya hivyo bro.
Muhimu, muhimu, muhimu.
Idris, ulikuwa na viatu wewe. Nakumbuka one thing Fid Q aliwahi kusema kwamba alirock viatu vyako ilikuwa noma sana. Ikawaje sasa, mbona havijarudi tena?
The partnership ambayo nilikuwa nayo kwenye ile viatu haikuenda kwa muda mrefu, haikukaa sawa. Kwa hiyo baada ya muda ilibidi niweze kuachana na ile, lakini in hopes kwamba nikishakaa sawa katika vitu vingi ninavyovifanya ninaweza nikatulia na nikaanza kutengeneza brand nyingine. Kama mmegundua, nilifunga business zangu nyingi sana, ikiwemo ya suti, ikiwemo jikoni, ikiwemo viatu.
Jikoni ya.
Nimefanya hivyo kwa sababu nilihisi ninahitaji angalau userious zaidi katika kitu ambacho watu wanakuja kwa sababu pia wananijua mimi. Lakini sitaki tu watu waje kwenye biashara yangu kwa sababu wanajua mimi. Nataka waje pia na wajikute wana service nzuri na imekamilika. Ndio maana nikaamua kujirudi nyuma, nikiona mambo yameshakuwa tayari ndio naweza nikafanya kwa ajili ya watu wote.
Oh, yeah?
Yes.
Hivi kwa nini hatukuonagi kwenye stand up comedy?
Hapana.
Why?
Sidhani kama direction yangu kubwa sana ilikuwa ni kwenda kwenye Oscar.
Okay.
Stand up comedy haikuwa sehemu kubwa sana ambayo nilikuwa natamani kufanya. Of course nilianza mwanzo yani kama sehemu fulani tu ya kuweza ku amsha amsha directions na nini, tukaanza kufanya kipindi kile Cheka Tu, Cheka Tu mpaka ikakua, lakini baada ya pale nilikuja nikafanya tu show moja ambayo ilikuwa ni December, and actually mpaka to this day sijajua kama kuna comedians wengine wamefanya show kubwa kama ile ambayo tulifanya next door.
Kama uliofanya.
Yes, kulikuwa kuna watu 8,000 kama na 500 hivi ambao ndio ilikuwa ni audience imekuja pale. Kwa hiyo that was my last show ya stand up comedy, na baada ya pale
Ukajiona so upande wako.
hapana, sio kwamba sikutaka tena, lakini sijaiona kama ni moja kati ya mipango yangu ambayo nataka kufanya. Lakini nahisi naweza nikafanya. Kila siku napushia kurudi nyuma huko huko. Yeah.
Lulu Diva ni dadako. Hivi Lulu Diva huwa anakuja kukutambulisha mashemeji hawa ambao tunawaona mtandaoni, mara Divoice mara.
Hapana, hapana. Yule naye ana mdomo sana. Yeah, Lulu dadangu ni kazi nzuri sana ya kisanaa, anaimba mziki mzuri sana, lakini ana mdomo sana Lulu.
Kwa nini?
Yaani Lulu kumwamini yani ni ngumu sana. Yaani kama wewe unaweza kumwamini Lulu kwa maneno yake anayosema, kikweli wewe unaweza ukanifundisha mimi jinsi ya kumwamini, maana mimi sielewi.
Maana wewe umwamini.
Yaani ni ngumu sana. Yaani Lulu hata akikwambia sasa hivi yuko si na anatoka na nani, yaani ujue ni muongo.
Last time alikwambia anatoka na nani ukaamini?
Sijui, lakini mara mwisho aliniambia anatoka mimi si na Mrussia. Wewe unaweza kumwamini kwamba Lulu anatoka na Mrussia? Wanaongea nini? Kiingereza chenga, Kiswahili chenga, Kiarabu chenga.
Idris, uongo.
Mimi nakwambia mimi.
Asante.
Sasa.